Mtazamaji wa Wasafi Media, na kama unavyoona hali halisi kwa siku hii ya leo, na hawa ni baadhi ya wafanyabiashara wa pikipiki almaarufu kama bodaboda, lakini pia wenye usafiri binafsi nao wamefika hapa kwa ajili ya kujaza mafuta toka waliposikia bei hiyo ya mafuta imepungua. Siku ya jana ilikuwa 3206 na leo ni 3053. Ni kiwango hiko ambacho ndicho kimeweza kupungua kwa siku hii ya leo, na ndivyo watu wanavyoendelea kumiminika. Hapa ni katika jiji la Dodoma, hali jinsi ilivyo toka siku ya jana EWURA walipoweza kutangaza kupungua kwa bei ya mafuta. Hii ni Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na bei leo ni 3053, hiyo ni petroli, lakini diesel ni 3190. Endelea kufuatilia Wasafi Media kwa taarifa zaidi.
Weka ya 10,000 kwanza hapo tuone inafikia wapi.
Sawa.
Sasa ndo hivyo tunajaribu kuweka ili tuangalie kwamba inakuwaje, maana hapo kipindi cha nyuma mambo yalikuwa yamebana kidogo. Unakuja sheri unaweka mafuta 10,000 unapewa lita moja sijui na ngapi, lita tatu na ngapi. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inatubana kidogo, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah. Yeah.
Unaonaje biashara?
Biashara itaenda vizuri, maana kuna baadhi ya biashara ambazo tulikuwa kwanza tumeweka store. Kwa sasa hivi mambo yakiendelea vizuri, maana yake tunaweza tukapunguza bei kutokana na usafirishaji wetu utakuwa rahisi sana.
Na matamanio yako ulitamani pengine ishuke mpaka kwenye kiasi gani?
Da, hata ingefika 2500 sio mbaya, maana hali yenyewe ndo kama hivi. Ingefika 2500 angalau kidogo ingekuwa bora zaidi.
Imepungua 200. Hapa hata ingebaki
Ulitamani ishuke mpaka kiasi gani?
angalau hata 2500, 2400 angalau.
Kwa hiki kilichoshuka pengine hujakubaliana nacho.
Sio yule. Basi samahani.
Hapana.
Nivumilia hapa tukutafutia alipoingilia.
Kwa nini?
Ndogo sana 200.
Mimi sijamuona.
Ndogo sana. Hamna kilichobadilika chochote.
Oh.
Imepungua hela kidogo sana.
Kwa ushauri wako ni
Wajitahidi wapunguza punguza hata 2500. At least ukitoa 10,000 unapata lita 4 angalau.
unaitwa nani?
Naitwa Gregory Barnaba.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Maliki, ni mkazi wa Dodoma. Haya mafuta sisi bwana yanatuumiza kweli, na tangu wamesema mafuta yanashuka bei, ila hatuoni kilichopungua. Yani kama ni yamepungua ni kidogo sana, ina maana bado bei ni iko pale pale. Yaani kama wamepunguza na wamepunguza ni asilimia ndogo sana, ambayo sisi bado kama wafanya biashara kutumia mafuta kwa wingi yanatuumiza.
Wewe ulitamani ishuke mpaka kiasi gani?
Mafuta wangetuwekea japo hata ifike hata 2500, 2000 na mia ngapi, ila sio kwa kusema hivyo 3000 afu wanasema wanapunguza na wamepunguza pointi chache sana. Bado sisi tunaumia.